Kamishna wa operesheni na mafunzo ya polisi Liberatus Sabas amesema makosa ya jinai yaliyoripotiwa katika kipindi hicho ni 140,385,000 ikilinganishwa na 141,847 ya miezi kama hiyo mwaka jana. Wakati hali ya usalama ikiripotiwa kuimarika, Kamishna Sabas anaeleza kuhusu kuzagaa kwa silaha na namna jeshi hilo linavyodhibiti hali hiyo.
Kumepatikana silaha za aina mbalimbali. Tunazo bunduki 77 ambazo zimekamatwa pamoja na risasi 5. Lakini pia watuhumiwa 64 wamekamatwa kutokana na silaha pamoja na risasi hizo, ambazo kwa mchanganuo wa aina ya silaha ni kama ifuatavyo. Tumekamatwa shotgun 2, pistol ziko 9, rifle ziko 3, lakini pia gobore ziko 63.
Ukosefu wa usalama unaosababishwa na kuzagaa kwa silaha ni miongoni mwa sababu zilizochangia kusitishwa kwa safari za mabasi ya abiria wakati wa usiku na aliyekuwa Waziri Mkuu John Malecela. Na hivi karibuni Waziri wa Mambo ya Ndani Kangi Lugola aliruhusu tena kuendelea kwa safari hizo. Lakini mapema hii leo polisi imepiga marufuku mabasi yanayotumia baadhi ya barabara kutosafiri wakati wa usiku kutokana na sababu za kiusalama.
Tuliruhusu mabasi kutembea usiku nchi nzima. Kuna sehemu ambazo mabasi yalikuwa yanafika usiku, abiria wanalala. Mfano Morogoro, Shinyanga, Kahama. Mabasi yanayotoka Dar es Salaam kwenda Mwanza mfano yalikuwa yanalala Shinyanga. Yanayotoka ukanda wa Ziwa yanakuja yanalala Morogoro. Tuliruhusu yatembee kwa sababu tumejipanga vizuri. Lakini baada ya kutafakari tumeona kuna maeneo mengine ambayo zoezi hilo linatakiwa lisubiri kidogo, wakati tukijipanga vizuri kwa sababu za kiusalama. Maeneo hayo ambayo tumeona kwamba yasubiri ni pamoja na yale mabasi ambayo yanaanzia Dar es Salaam kwenda Kigoma kupitia Kahama. Kwa hiyo zamani yalikuwa yanalala Kahama, kwa hiyo sasa yakifika Kahama yatalala pale na kesho asubuhi yake yataanza safari kuelekea Kigoma. Lakini sio hapo tu, yapo mabasi ambayo yalikuwa yanatoka Dar es Salaam kuelekea mfano Katavi na Kigoma kupitia Tabora. Tunaelekeza kwamba mabasi yatalala Tabora kwa sababu pia za kiusalama. Mabasi yaliyokuwa yanatoka Dar es Salaam kupitia Kahama kwenda Kagera, nayo tunasema kwamba yalale Kahama na kesho yake asubuhi waondoke kuelekea Kagera kwa sababu hizo hizo za kiusalama.
Maria Mwita, Kwanza TV.